Wanasema maji ni uhai. Kipindi cha Anniversary tunajiunga na gwiji wa falsafa Mahatma Gandhi kukuambia where there is love there is life. Popote kwenye upendo basi kuna uhai. Maisha yao yametawaliwa na utani mwingi, vicheko na furaha ya kweli isiyo na chembe ya maigizo. Wanandoa hawa wanatimiza miaka 30 ya ndoa. Ukiachilia kuwa inaaminika na wengi kuwa kazi za ubaharia ni changamoto kwenye ndoa nyingi, hasa swala la uaminifu, muda wa kukaa na familia na swala zima la umbali. Timu ya Maroon Entertainment inakukutanisha na Bwana Siwatu Sembi maarufu kama Baharia na mke wake Bi Sakina Siwatu maarufu kama Mama Baharia.
Jina la ubaharia linatafsirika vibaya, lakini sivyo hivyo, kwa sababu wengi wao sio waelewa.
Na hilo linaloongelewa kwamba mabaharia ni wahuni, hakuna sekta ambayo sio ya wahuni.
Lakini ubaharia ni kazi kama fundi makenika au ni kama vile mtu anaofanya kazi kwenye taaluma fulani hivi. Kwa hiyo sasa ile ubaharia ni mtu anaofanya kazi katika meli.
Wewe unaangalia tu yale ambayo mimi nayoyahitaji. Nataka mwanamume mweupe, mwanamume mwenye nguvu, mwanamume mwenye kujituma, mwanamume ambaye nikimuuliza swali langu ili atakaponipa jibu linaendana na mimi kile kitu ambacho ninachokitaka. Sio kama mtu akwambia tuende kunywa bia, ukishakunywa bia umeelewa sana na minyama, basi sasa huyu ndo mwanamume. Hapana, kuna masuala ambayo kama si watu wa zamani unajua kabisa kwamba mimi nataka maisha, nikitoka hapa niendelee kwenye maisha ya mahusiano. Kwa hiyo ninapomuuliza mtu swala la mahusiano, nikipata jibu hili basi huyu mtu atakuwa ni mkweli.
Kwa hiyo ukishakuwa unafanya kazi ndani ya meli, jina lako linakuwa baharia. Na mle ndani ya meli pia kuna professional nyingi, yani kuna vitengo vingi tofauti tofauti ndani ya meli, lakini jumla yake inakuwa ni baharia au seaman. Hicho ni tafsiri yake ya Kiingereza kwa Kiswahili.
Kwa nini baharia hakutafuta mwenza nje ya nchi kama mabaharia wengi wanavyofanya wakiwa nje?
Wanawake wa kule wapo, lakini mimi sikuwa na shauku hiyo. Sikuwa mtu wa kutaka nikakae nioe niishi kule, kwa sababu wengi intake yangu wengi wamekaa wameishi, wana watoto wako vizuri, wengi wamebadilisha uraia, na mpaka kesho wananiambia, wewe rafiki yangu unaweza umeishi Bongo toka umestaafu kufanya kazi ya meli, hata motoni unaweza kuishi.
Ilikuwaje ukakubali kuolewa na baharia?
Kwa kweli unajua kuna kitu kimoja, siku ikifika haina dawa. Na ndio maana unaona hata muuza genge, muendesha pikipiki, nani wanapata mke. Ila tuwe mwenyewe muonekano wako, sababu mtu unapokutana naye hutojua urefu wa kipato chake na wala udogo wa kipato chake. Inategemea mazungumzo yale yanayokueleza na wewe ule utayari wako au ile subira yako, sababu unaweza kusema natafuta mchumba. Kwa zamani unaweza kusema natafuta mchumba. Mtu anaweza kaongea ukakutana naye, lakini siri bado kama hujafika kwa yale unayotaka huwezi ukamkubali. Kwa hiyo mimi nilikubaliana na yeye kwamba aliponitamkia kwamba anataka kunioa kutokana na hali halisi aliyokuwa nayo, muonekano, ni mtu gani ambaye nilikuwa nikimtafuta, na kwa yale maneno yake atakuwa mkweli kiasi gani na muongo kiasi gani.
Ni bahati sana kumkuta mwenzio ambaye amekusubiri katika kusubiri kwamba wewe umeenda kutafuta ukaweza kurudi. Yanatokea hata nchi kavu mbali na kwa mabaharia, kwa sababu wengi wanaendaga kusoma, wakirudi wake zao wamechukuliwa na wasomi, wengine wanachangia, mtu anamsomesha mkewe kwa gharama zozote, lakini baadaye mume anaweza akawa hana elimu, mke ana elimu, akatoka baruti akamfuata msomi mwenzie,
Umbali unaonekana ilikuwa ni changamoto ya penzi lililochipukia kati ya baharia na mfanyakazi wa airport. Hali ilikuwaje?
Ni kwamba mwenyewe aliweka ahadi na mimi nikampa ahadi na kungoja na kusubiri. Mimi kweli nilikuwa nafanya kazi, mawasiliano kweli ni ngumu zamani kwa sababu simu zilikuwa hamna, sana sana barua, na mimi barua alikuwa akinitumia ndio anakonitumikizia dola. Yaani kama vile kuzidi kurembesha yale mahusiano yetu. Lakini mimi nilikuwa nampata sana kwenye simu kwa sababu pale airport si mawasiliano yapo. Kwa hiyo anasubiri siku ambayo naingia kazini, anapiga simu tunaongea. Ananitumia barua huko ananitia moyo na mimi pia namtia moyo. Basi katika unajua mahusiano hata kama mkiwa mko mbali, maneno peke yake yanaonyesha kabisa kwamba huyu mtu bado niko naye au siko naye. Maana sasa hivi pia simu unaweza kumpigia mtu uko hapa na kawe mtu asipokee simu.
kwa sababu nafsi yake iliridhia na mimi, na nilimueleza, nilijiweka wazi kwamba sitokuamini wewe kwa sababu ameshanikuta na hivi na mengine. Kwa bana, mimi hata niko na wewe past time, lakini nikiondoka kwa heri, Tegemei kukukuta. Kwa hiyo akasema hapana, mimi sio kama unavyodhani au kama huyo mwingine sijui nani aliyokukuta, niamini. Basi akaweka uaminifu ule. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia, nimeenda nimerudi na mazagazaga, mambo yakawa safi mpaka sasa hivi tuko fresh.
Vishawishi unaweza ukavishinda kutokana na tabia na malezi. Mimi hapo unavyoniona, pamoja na utu uzima wangu uliokuwa nao, huu unavyoniona kwamba sasa hivi nimeshakuwa ni mtu mzima na nina wajukuu, lakini bado mitihani bado inanifuata. Lakini kwa sababu msimamo wangu niliokuwa nao ni kwamba nimeshakuwa na mume ambaye niliyemchagua nikiwa niko msichana mpaka niko leo, ina maana niko naye na bado moyoni yupo. Kwa hiyo siwezi nikaingia kwenye mtihani. Sasa ukija ukichukua kwenye usichana ni kweli,
Kwa kweli wote tulikubaliana, kwa sababu ahadi niliyoiweka nikirudi nitatekeleza, nisubiri, na nilivyorudi nikamkuta mwenzangu yupo ananisubiri, basi mimi nikatekeleza ile ahadi.
kwa sababu ikiwa zamani mawasiliano yalikuwa yako mbali, lakini watu walikuwa wanakutana na wanakubaliana kama tulivyokubaliana mimi na mwenzangu, na kwa sasa hivi mawasiliano ni rahisi zaidi, lakini mtu hapokei, hakujibu, hastuki. Ina maana mawasiliano yakiwa yako duni, kwa kusema kweli mapenzi yanakuwa hayapo. Na mawasiliano sio mawasiliano, ni ukweli. Kwa sababu kama mtu unampigia simu yuko nyumbani na wewe ni wa kwake, kwa nini asipokee simu? Ina maana hamna ukweli, hayuko sehemu ya nyumbani, yuko sehemu nyingine, simu kaiminya, kila akichungulia, mjomba anapiga, mtu anakata.
Kwa sababu zamani ilikuwa mawasiliano yenyewe pia tabu, barua wakati ule, simu zenyewe zilikuwa tabu. Sema kwa sababu mwenzangu alikuwa anafanya kazi ofisini, nikawa mara kwa mara nikimpigia simu, mawasiliano yapo, ananipa hope, nikituma vidola vinafika, naambiwa vimefika, basi maisha yakaendelea.
Mimi nilikuwa niko huku, yeye yuko huko, na baadhi ya watu walikuwa wanafahamu, majirani tunaoishi nao na hata baadhi ya watu kwa kujua mimi, kwa sababu zamani unajua mtu unakuwa na marafiki wale wa ukweli, lakini sasa huwezi kujua nani mkweli nani si mkweli. Wale wale marafiki wanatumia kukushawishi, wewe nani atarudi, mtu wenyewe mabaharia, mtu akirudi na mzungu wake airport hapa hapa anashuka, wewe leo unakaa unamsubiri sijui na nini. Hiyo changamoto ya kwanza, na mpaka niliweza kuachana na baadhi ya marafiki kutokana na masuala kama hayo. Changamoto ya pili nilikutana nayo kwa ndugu. Ndugu, nina dadangu wa kwanza, si wanawake tuko wawili. Kwa hiyo yule dada yangu alikuwa anaitumia sana hiyo nafasi ya kuniambia kwamba wewe unakaa unamsubiri mtu kaja akakutamkia akaondoka, kwamba akirudi atakuja kukuoa. Wewe unategemea atakuoa wakati wako vijana kibao wanakutaka na watu wengine wanapitia kwake yeye kama ni dada. Bwana, sina nataka kuoa bwana, jamaa anamdanganya tu. Kwa hiyo sasa dada yangu akawa akija anaichukua nafasi kama ni mkubwa, umeona. Pili, kama vile ananipenda sana, nisije mimi nikapata hasara kwa kukaa kumsubiria mtu ambaye ninayemtaka na ambaye nilikuwa nishaidiana naye.
Tuliyopitia. Tulipokuwa kwenye raha ulikuwa na mimi, hata kwenye shida hukuniacha mimi. Ninachomwomba Mungu tubaki milele, na kuthamini kuliko navyodhani, tena na kuahidi
Kabla kumpata mama huyu nilikuwa na mwingine mara ya mwanzo, basi nilivyorudi nikakuta kachukuliwa na mwingine, basi kwa vile wanasema kata mti panda mti, nikampata aliyo bora zaidi kuliko hata yule wa kwanza.
Yaani neno maisha, maisha ni changamoto, na changamoto zinaisha pale ambapo binadamu anapokuwa hayupo tena duniani. Hakuna ndoa ambayo inainawili unaweza ukaikuta ina muda mrefu kama ya kwetu bila kuwa na changamoto. Mimi changamoto nimezipitia kwanza kwa ndugu, upande wa mume wangu na upande wangu mimi mwenyewe. Unaweza ukamsikia mtu akwambia mimi na changamoto ya ndugu upande wa mwanaume tu, lakini upande wa kwake yeye ukawa uko vizuri. Lakini mimi katika maisha yangu nimepitia changamoto za ndugu zangu na ndugu wa mume wangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo neno subira. Sijawahi kupigana na wifi yangu, sijawahi kusemezana naye kumjibu. Yaani mtu wa aina yoyote upande wa mume wangu kufika kugombana naye mpaka likitokea tatizo nikashindwa kwenda. Yote hayo nimeyavumilia. Mimi mwenyewe tu nikiangalia kwamba mwanamme, unajua shida inayokuja mkishakuwa wa kweli na mapenzi yapo, na wewe mwenyewe una msimamo, unaangalia yule mtu ambaye uliokuwa naye. Kwa hiyo haikupi shida.
Kwa sababu ukitoka kule umekasirika, ukifika huku mwanamume anakubembeleza, bwana achana nayo, mambo ya kawaida, wewe niangalie mimi si ndo ninayekupenda. Basi vile vitu vinakuwa viko rahisi. Kwa kusema kweli nimepitia changamoto kubwa kiasi ambacho kwa wasichana wa sasa kama nitakaa naye kumueleza changamoto nilizozipitia, mtu atakasema hapana, mimi nisingeweza kufika.
Wakati wetu sisi ilikuwa mtu anajulikana, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamme. Wakati wa sasa hivi watu wote wamekuwa kama poponundu vile, huku ndege anaruka, huku ananyonyesha. Kwa sasa kuna utofauti hapo, utakuja kukuta kwamba mwanamme naye wa vijana wa sasa mguu ndani mguu nje, wanawake wametumika sana kupita hao vijana wenyewe. Sasa utumikaji ule pia unaleta changamoto wa kuona kwamba bana we ndio vile tena. Sasa kuna dhiki sasa hivi kwa kweli kwa vijana.
Nina kundi la wajukuu na wafundisha subira, lakini wale wanangu ambao nilikuwa nimewazaa kupitia malezi, kupitia mimi kuwa na mume wangu katika ndoa, wamewiva kiasi ambacho popote wanaweza wakaishi, kwa sababu nimefundisha wanangu na nimefundisha wakwe zangu. Mimi sina shida na wakwe zangu, na hata wao ukiwafuata kuwahoji, kuwaambia mna shida na mkwe wenu, watakwambia hapana. Yaani hata leo nikisema nimelala tunaumwa homa, nikipiga simu nidanganye tu, nikipiga simu basi yani hawasubiri madaladala, mtu atafuta usafiri ili mradi awepo hapa. Mpaka nimepata maswali na watu, mimi watu wananiambia hivi, wewe umewapa nini hawa mawakwe zako mpaka wako namna hii? Mimi wakwe zangu wamekuwa kama marafiki, kiasi ambacho watu wengine wanasema haiwezekani ukawa na wakwe wawili alafu wao wakawa marafiki na watoto nao wakawa marafiki. Yanatokea matatizo hapa na pale, lakini nimeshawa train kiasi ambacho waweze kuvumiliana na wameweza kuvumiliana, hawajawahi kugombana, hawajawahi kununiana na wala hawajawahi kukosa kuuguzana. Kwa hiyo wanangu, mimi nimemaliza. Sasa hivi niko na wajukuu zangu watano. Wajukuu nakaa nao mimi mwenyewe, niko katika somo hilo la kuwapa malezi niliowapa wazazi wao, na wao waweze kuwa wanajuana kindugu, na waweze kuwa watakaooa wawe na subira, na watakaoolewa wawe na subira kama ya kwangu.
Mimi nadhani asilimia kubwa ya watoto wasiotarajiwa wanatokana na uchumi kuwa duni. Vishawishi vinawafanya mabinti wengi kujikuta wametoka kwenye familia zilizokuwa duni, na hata ukija ukiangalia familia ambazo kwamba si sana kuwakuta wako na matatizo yaliyoingiliana katika kuzaa, katika kutokutarajia. Lakini hawa wengi mabinti waliokuwa wa sasa, wengi wenye familia duni wanakuja kujikuta wana kasaidiwa, mara kapata vijichipsi yani nyumbani hakuko vizuri kwa kweli. Wengi nyumbani kutokuwa vizuri kunaleta ushawishi mkubwa sana kwa mabinti kuharibikiwa. Sasa na hao wanaoharibu vijana nao wanajikuta hawako tayari, wanakwenda wanakataa ile taarifa kwamba pengine wewe mtoto wako hakubali, na binti naye pengine katembea na kijana zaidi ya mmoja, na anajua kijana kwamba wewe ulikuwa fulani, wewe ulikuwa fulani na fulani na fulani. Sasa ikitokea bahati mbaya namna ile, binti anakuwa hana pa kuanzia. Sasa hakuna kuaminiana. Kwa hiyo ndio basi watoto wanapotelekezwa vile.
Kila mmoja amelelewa kwao. Mimi nimelelewa kwetu, mwenzangu amelelewa kwao. Pamoja na tabia nzuri tulizokuwa nazo, mkija mkikaa pamoja, lazima kutakuwa kuna mapungufu. Unatakiwa uyasome mapungufu. Ukishayajua mapungufu, basi subira lazima iweze kupatikana. Ukishajua mwenzangu 1 2 3 hapendi, kwa nini urudie?